Maisha usije ukadharau kitu. Yaani leo unyoe unanileta nyumbani niutupe? Naweza nikautupa hapa nikaharibu kabisa. Ngoja niutunze mpaka atakapokuja.
Ah. Nimekumbuka. Kweli mdogo wako aliniagiza mchanga. Samahani ndugu yangu, kupitiwa tu. Si unajua mastori tena ya mpira, si wengine walevi. Tukishaingia huko basi tunasahau kila kitu. Nisamehe ndugu yangu.
Saa ngapi hiyo? Umeambiwa haitakiwi siku ipinduke kabla hili jambo kuisha. Halafu nakuja kukaa hapa unaongea mambo ya mpira, unaongea mambo ya kipuzi. Nisikilize. Ondoka sasa hivi. Nenda kalete mchanga kama ulivyoagizwa. Nenda bwana.
Sawa ndugu yangu. Nipatie simu yangu.
Nenda haraka.
Karibu. Naomba unisamehe ndugu yangu, niko chini ya miguu yako. Umenipatia maelekezo vizuri kabisa, lakini mimi nimefanya kinyume na maelekezo yako. Ila mimi sikutarajia kama yangetokea yaliyotokea pale njiani. Nisamehe kwa hilo.
Usijali. Kwenye makosa yako na mimi na makosa pia. Kwa sababu nilijisahau kukwambia kuwa njiani kutakuwa kuna vizuizi vingi. Kwa hiyo usijali kwa hilo.
Nashukuru umenielewa, ila naomba unipatie nafasi nyingine, na kuahidi sitokuangusha. Nitaenda, nitauchukua mchanga na nitakuletea.
Kwa sasa hivi tumeshachelewa. Kazi ilitakiwa kufanyika hapo, lakini sio saa hivi.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana kila siku hali inazidi kuwa ngumu.
Hii ni nguo ya kaka yako. Niliichukua kwa sababu nilitakiwa kuifanyia kazi pamoja na ule mchanga. Lakini huo mchanga kuupata imekuwa ngumu. Kwa hiyo nimeamua kuirudisha kwa sababu sioni umuhimu wa kuendelea kukaa na hii.
Usitufanyie hivyo. Unajua kabisa we ni mtu muhimu kwenye hii familia. Umeletwa kama nuru. Ukisema ususe, nani anatupatia msaada sisi? Tafadhali, bado tunahitaji msaada wako, usituchoke.
Nimerudisha hii nguo, sina maana kwamba nimesusa kuwasaidia. Ila kuna mpango mwingine nataka nikuelekeze. Mimi nadhani huo mpango ndio utatusaidia sisi. Tutafanikiwa kazi yetu kwa haraka sana. Shika.
Niambie damu yangu. Aka. Nipe maneno.
Sasa ndugu yangu, mimi nakujua wewe kinanda. Umemwona mwenyewe, umethibitisha ni yeye kweli? Ah. Ehe, sasa sikiliza nikwambie. Cha msingi wewe mchunge. Yaani mchunge, si unajua kuku kashaingia bandani? Wewe cha msingi hapo unakaa mlangoni. Mimi sichelewi ndugu yangu. Yaani hivi ninavyoongea dakika 5 nyingi na timba hapo. Yaani kiufupi leo nakuja kumaliza kila kitu. Siachi hata mfupa. Ndo nakuja hivyo.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu. Karibu.
We Kizibo. Umerudi saa ngapi? Na vipi huko ulikokuwa? Kulikuwa na amani kweli?
Kwa kuwa nimesharudi, ni jambo tu la kushukuru Mwenyezi Mungu. Lakini yaliyotokea huko ni changamoto pia za kibinadamu na yameshapita.
I say.
Vipi, kwema?
Kwema. Nimekuja kumuulizia mdogo wangu. Amekuja hapa kwenu?
Ya, alikuja ila ameshaondoka na kitambo kimepita. Nahisi mtakuwa mmepishana njia. Kuna tatizo gani kwani? Maana unaonekana kabisa hauko sawa.
Hapana, sijakutana naye. Vipi lakini huko ulikokuwa amani ilikuwepo?
Subiri kwanza. Unaonekana kabisa una matatizo. Na tumeshakuwa kama familia sasa. Sioni kama una sababu ya msingi ya kunificha mimi. Niambie, kuna tatizo gani huko unakotoka?
Hamna shida kubwa sana. Kuna mambo madogo madogo tu ya kifamilia. Ndio maana nikawa namtafuta mdogo wangu ili tuweze kuyazungumza. Mimi nafikiri sina muda wa kupoteza sana hapa. Niondoke tu bwana Kizibo.
Kaka, mchanga uko wapi?
Mchanga? Unazungumzia kuhusu mchanga upi?
Acha kujitoa betri kaka. Wewe umeagizwa mchanga, sehemu ambayo mwili wako ulilazwa, lakini mpaka sasa haujarejesha mrejesho wowote kwa wahusika. Kwa nini lakini hujionee huruma?
Oh, hapo nimekumbuka. Ni kweli niliagizwa mchanga. Lakini kuna simu nilipokea, ikabidi niende nikasolve hilo swala. Kisha baada ya hapo mambo yakae sawa. Si unajua tena kukaa hivi hivi bila kuwa na chochote sio vizuri. Lakini kitizama muda bado upo, naweza nikauendea tu nikaufuata, kisha mambo mengine yakaendelea.
Mambo gani kaka? Yaani unathamini vimia mia kuliko afya yako, eh? Mimi nimeagizwa, nimekosea masharti, lakini hata wewe pia muhusika haujithamini. Kwa nini lakini hujionee huruma?
Tuanzie hapa hapo ulipokosea masharti. Umekiri kabisa kwamba uliagizwa ukakosea masharti. Lakini mimi bado sijakosea na muda ninao. Alafu Kizibo, ili neno la kaka unalitumia tu kama kigezo, yani kama unapiga daladala. Oya Manzese wapi wapi hapo, si ndio unachokifanya? Sikiliza. Mimi ni mkubwa wako. Kuwa na heshima. Na kitu kingine, mimi nikijitizama kabisa niko vizuri, na kanyaga safi. Kuna haja gani ya kuhangaika na michanga? Sasa hivi mimi nachoona tuzingatie kuhusu mane. Pesa mdogo wangu. Wewe utakula michanga? Chana maswala michanga.
Umepona? Umepona?
Ya.
Hongera.
Au sio? Mwendo wa misuso. Susa. Utakula jeuri yako.
Umenikuta ndani nimekaa. Umenitoa mkuku mkuku na unaniambia kwamba kuna kitu umekiona. Tumefika hapa unafunua funua hivyo vitofali. Kuna nini?
Nimemwona panya mazingira haya, na huyo panya sio panya wa kawaida, kwa sababu anazungumza. Ameniita jina langu mimi, tena kwa ufasaha. Huyu panya nilipomwangalia anafanana na yule ambaye nilitaka kumuua siku ile ukanizuia. Sasa nilikuwa nakutafuta ili uje umuone, halafu nipate ruhusa ya kumwangamiza ili asiwe ananisumbua. Na laiti kama ningemkuta hapa leo nilikuwa nammalizia.
Hivi kumbe na panya wanafananaga? Mi sijui hilo. Navyojua tu panya ana rangi moja. Huyo panya kaka, usije ukamuua. Ile siku nilikuzuia nilikuwa na maana yangu. Na leo nakwambia nina maana yangu. Usije ukamuua. Popote pale utakapomuona, muache. Unanielewa?
Nafsi sijakuelewa mdogo wangu. Siku ile nilitaka kumuua panya ukanizuia. Sababu za kunizuia hujaniambia. Leo tena natangaza vita ya kumuua huyu panya, bado unanizuia, sababu huniambii. Unanichanganya. Hebu niambie ukweli, kama huyu panya ana umuhimu kwenye maisha yangu nifahamu. Kuna siku utakutana naye, niko vibaya, kichwa kimekaa tenge, nitakuja nimuue, halafu baadaye utaanza kunilaumu, hey, kaka umefanya nini? Niweke wazi, mambo mengine sio ya kuweka siri. Niweke wazi nijue huyu panya ni nani kwenye maisha yangu.
Utajua tu, lakini muda bado. Kwa sasa hivi zingatia maneno yangu, usije ukamuua. Huyu panya ni panya mtu. Basi. Sitaka kujua huyu panya ni wa aina gani? Ni panya mtu.